Hela yake ikaongezeka, yani akapata faida ya biashara yake ya shilingi 20,000.
Mm.
Lakini huyo mtu ana matumizi yake mengine ya kawaida tu.
Eh.
Faida aigewegewe vipi katika matumizi ya kawaida na katika biashara?
Ah, okay. Kwenye biashara tunasema tunaigawa faida kwenye njia nne. Njia ya kwanza tunasema ni 50%, 50%. 50% ya faida inarudishwa kwenye biashara kwa ajili ya kwenda kukuza mtaji. 30% ndo zinawekwa kwenye matumizi yetu binafsi. 10% ni fungu la kumi kwa ajili ya kutoa sadaka msikitini au kanisani. Na 10% ya mwisho inagawanywa mara mbili. 5% ni kuweka ndani kwa ajili ya dharura za hapa na pale. 5% ni kuweka akiba.
Da, yani hebu mtazamaji, namba yetu ya simu itakuwa katika runinga. Nacheka hivi kwa sababu na watu ambao wanafanya biashara, sijasikia huu mchanganuo wa mwalimu hapa, na hasa katika fungu la kumi kule na vitu vingine kama hivyo, na kuweka faida kama hiyo 5% ya dharura.
Mm.
Sijawahi sikiaga wanafanya biashara, sikia tu nimepata faida ya wanaijumlisha.
Yeah, exactly.
Lakini mwalimu, kuna kitu umeongea 5% ya hela ya dharura.
Yeah.
Hii hela tunaiweka ndani, yani kama ni riba, ni bima, tuchukulie ni bima ya mtindo mwingine naiona, tunaiweka ndani ama tuifanyeje?
Mm. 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 Unaweza ukaweka ndani au ukaweka benki, sehemu ambayo unaweza ukaitoa muda wowote, ndo sehemu ambayo tunasema tunaiweka. Na hii pesa huwa ni ya dharura kwa sababu ya vitu mbalimbali. Unajua wajasiriamali wengi wanaanzisha biashara zinakufa kwa sababu ya kushindwa kuibalance ya 5%. 5% ndo tunazungumzia swala la kadi za michango za harusi, sijui kitchen party, mtoto kaugua ghafla, tunaizungumzia hii 5% ambayo unatakiwa iweke. Sasa kuiweka hii 5% unatakiwa iweke sehemu ambayo unaweza ukaichukua masaa 24. Though ukiiweka benki automatic ukiwa na ATM card unaweza ukatoa masaa 24. Ukiiweka ndani all the same time unaweza ukaitumia masaa 24, lakini ile inawekwa ni sehemu ambayo unaweza ukaitumia dakika yoyote. Hiyo ni 5%.
Aha. Lakini pia tunaangalia zaidi faida ya kibiashara na kukuza mtaji. Mtazamaji utapiga simu kumuuliza mwalimu hapa, na pia katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv tumekuandikia pia, kwa tutapitia comments zako kwa muda kama muda mchache ujao. Lakini kwa hivi sasa nirudi kwako.
Mm.
Nimepitia mahali wakasema katika kusoma soma, uwezo na utayari wa kufanya biashara ni mojawapo ya njia ya mafanikio.
Mm.
Hii iko kinamna hivi, mafanikio ni pamoja na kupata faida, ilielezwa.
Mafanikio, tunapozungumza mafanikio kwanza na lenyewe ni neno pana zaidi. Kwa sababu tunapozungumza mafanikio kitafsiri tunasema ni kupata kitu ambacho unachokitaka.
Okay.
Unapopata kitu unachokitaka hapo tunasema umefanikiwa. Sasa mtu anapoanzisha biashara automatic yeye ndani ndo anakuwa na picha halisi ya nini anataka. Kama mtu anafanya biashara kwa apate faida, maana yake anapopata faida maana yake amefanikiwa.
Nikukatishe, tuna mtazamaji wetu Josia kutoka Singida, karibu sana.
Labda mkuu, kwa mfano mimi nikiwa nimekopa 300,000, 400,000, 500,000, alafu hiyo nimerudisha nani kama senti shilingi 50,000, itakuwa ni faida au hasara?
Yeye anasema kwamba akikopa 300,000 ama 500,000, lakini ikazidiwa, yani kama ile tuseme sasa hivi ukikopa hela, ukikopa 100,000 mtu anakuambia nirudishie asilimia fulani hivi.
Yes. Mm. Yeah, exactly.
Tuchukulie yeye ikazidi pale 50,000 kwa yule ambaye nikimfuatilia zaidi, kwa yule ambaye amekopesha ile hela na akapata ongezeko la 50,000 kwake, anauliza ni faida ama hasara?
Mm. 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 Kwa yule yule ambaye alipewa 100,000 amerudisha laki na hamsini, si ndio?
Aliyetoa
Aliyetoa laki akarudishiwa 150,000. Actually ile ni faida.
ni faida yake.
Yes, ni faida yake kwa sababu amefanya biashara ya fedha.
Aha.
Yeah.
Okay. Lakini pia tukirudi ulikuwa unaelezea, tuendelee na tunapokea simu yako mtazamaji. Kwa hiyo moja kwa moja jiunge na sisi hivi sasa katika mjadala huu tukiangalia zaidi jinsi ya kupata faida ya biashara na kukuza mtaji.
Okay, ni tulikuwa tunazungumzia swala la mafanikio kwenye biashara kwamba ni utayari na maarifa ambayo yako ndani. Hichi ni kitu ni sahihi kabisa kwa sababu unapokuwa umeanzisha biashara inahitaji kuwa tayari ndani. Tunasema willingness. Unapokuwa uko tayari kuingia kwenye biashara ndio moja kwa moja unavyoweza kuingia kwenye mafanikio ya biashara yako ya kupata ukubwa wa mtaji.
Oh. Na tukirudi pia kwa upande mwingine, Kuna watu wanazungumza kwamba unaweza ukakuta mtu ulikuwa na biashara kubwa tu na imekuwa na we mwenyewe unajivunia, hatujui hiyo faida ni ya mchanganuo kama ule uliozungumza ama la, lakini unajivunia kwamba kiukweli biashara yangu imekuwa.
Yes.
Lakini ghafla unaweza ukakuta biashara imeyumba na watu wakakueleza kwamba sababu moja ni kauli yako wakati unafanya biashara. Kauli katika biashara inaweza ikatuongezea mtaji katika biashara zetu na kukuza biashara zetu kivipi?
Okay, nafikiri hii limeingia kwenye vitu ambavyo nilikuwa nimeandaa kuzungumza leo ili kuweza kuongeza mtaji wa mtu. Kauli ni foundation, ni msingi wa biashara, kwa sababu lazima ujue wewe kazi yako ni watu. Watu ndo wanaobeba biashara yako, sio wewe unabeba biashara yako. Kwa maana hiyo, wale watu jinsi unavyowahudumia vizuri ndivyo wanavyokuja. Labda naweza nikupa mfano mmoja. Mimi kuna sehemu nilikuwa nakwenda kununua sana nyama, lakini wale watu nilivyokwenda kununua walikuwa walinijibu vibaya sana. Nikaenda kununua sehemu tena ya mbele yake, wakawa wakanijibu vizuri, wakanihudumia vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona siwezi tena kwenda pale kwa sababu wale wananijibu vibaya, huku wananijibu vizuri. Though hapa ni karibu, kule ni mbali. Kwa hiyo nitakwenda kununua sehemu nyingine kwa sababu kwenye bucha hili kauli zao ni mbaya. Though kauli ni sehemu kubwa sana ya kumleta mteja naye alete wateja wengine. Though mteja anavyoleta wateja wengine ndio mtaji wako unaongezeka kwa sababu soko linaongezeka.
Kwa hiyo tunaenda sehemu, unafika, jamani, nyanya shilingi ngapi? Kimya. 500, 600. Yaani unajibu kwa shortcut, kumbe unatakiwa usmile.
Ni kitu kibaya sana. Yes.
Kuna mjasiriamali hapa alitueleza siku moja kwamba tunatakiwa tusmile wakati tunafanya biashara, kama hivi tunavyotangaza sisi tunafanya biashara.
Yeah.
Tunaenda mapumziko mtazamaji, tukirudi nitasoma komenti yako walau mbili tatu tuweze kujua mmetuuliza nini katika ukurasa wetu wa Facebook EATV.tv. Usiondoke. Asante sana kuendelea kuwa na sisi HOTMIX Mjadala. Naitwa Belinda Semtani, mgeni wangu ni Bwana Pasanga hapa ndani ni mwalimu wa jasiriamali, na zaidi tukizungumzia jinsi ya kupata faida ya biashara na kukuza mtaji. Simu yako ni muhimu, na pia nitasoma komenti yako katika ukurasa wetu wa Facebook EATV.tv. Na nikirudi kwa mwalimu hapa ndani, ni mambo gani ya kuzingatia ili kuongeza mtaji wa biashara?
Okay, kuna mambo machache ambayo nafikiri nitayazungumza na ambaye atataka kujifunza zaidi ataingia kwenye basanga.com ataenda kusoma vizuri.
Okay.
Ili mtu aweze kukuza mtaji wake anatakiwa azingatie mambo yafuatayo. Moja ni kuongeza mauzo. Lazima mtu ahakikishe kwa njia yoyote ameongeza mauzo. Jinsi unavyoweza kuongeza mauzo ndivyo unavyoweza kuhakikisha kwamba mtaji wako unaongezeka. Kitu cha pili ni kubana matumizi. Watu wengi wanaanzisha biashara lakini zile biashara wanaingiza matumizi yao binafsi kwenye biashara. Kwa unapoingiza matumizi mengi binafsi kwenye biashara na bila kuzingatia hii formula ambayo nimeitaja ya kugawa hivyo, mwisho wa siku mtaji wako utaongezeka kwa sababu utakula mtaji. Hiyo njia ya pili. Njia ya tatu ni kutoa nafasi kwa watu wenye uwezo au wabia. Kama biashara yako unaona umeianzisha ni wazo zuri na unataka mtaji wako ukue, unaweza ukatoa nafasi kwa mtu mwenye fedha akaweza kuwa mbia kwa vigezo vya kisheria.
Ubia ina maana share au hisa.
Yes, akawa na hisa. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kumwambia mimi biashara yangu iko hivi, lakini pesa sina ya kuweza kuirun. Kwa kuna mtu mnakubaliana, bwana, mimi nitaweka kiasi kadhaa, basi kama nitaweka kiasi kadhaa nitachukua faida kiasi kadhaa. Kwa mtu anaweka fedha yake, mtaji wako unakuwa, baada ya muda una withdraw pesa zake, then wewe unaendelea kurun biashara yako inakuwa ishasimama. Kwa hiyo ni njia ya tatu ambayo mtu anaweza kaitumia. Na njia ya nne ni kuwa mbunifu. Ubunifu unasaidia sana kwenye kuongeza biashara kwa kiasi kikubwa, ambapo pia inasaidia kukua kwa mitaji ya biashara, hasa kwa watu ambao wanafanya biashara ni bado wako chini kabisa. Kwa wale ambao wako chini, tunawashauri sana wawe wabunifu sana kwenye biashara zao, wahakikishe biashara zao ziko bora. Zinapokuwa biashara ni bora, automatic mitaji yao itaongezeka kwa sababu wataongeza masoko, na mwisho wa siku watajikuta mtaji ule walioanzia kwa muda mfupi mtaji umekua kwa kiasi kikubwa.
Na unapozungumza ubunifu katika biashara, tuchukulie tunaona hiyo ni biashara hapo hapo ni sokoni, kuna biashara ya maembe. Mtu afanye ubunifu gani na tayari kila mtu yuko sokoni na ana maembe yake?
Yes. Yes, swali lako ni zuri sana. Kwenye ubunifu tuna vitu vingi. Moja, tuna packaging. Anaweza akaweka mtu packaging ambayo ni tofauti.
Vifungashi kwenye kuvifungashio.
Vifungashio, yes, vifungashio vya ile bidhaa yake. Pili ni mazingira ya bidhaa yake. Unajua mazingira ya bidhaa yako yanaweza akawaleta watu fulani.
Na mazingira ya biashara yako yanaweza yakawafukuza watu fulani.
Uchafu uchafu hivi nini,
Uchafu nini, wewe mwenyewe unaonekana vibaya, hujavaa yes, umevaa nguo ni chafu.
mara una yebo yebo hivi nini,
Kwa hiyo kuna watu wanaona kama yeye mwenyewe yuko hivi, kwa sababu huwa tunasema watu wanakununua wewe kabla ya kununua bidhaa yako. Kwa hiyo unapoenda kwenye biashara yako lazima uonekane kwamba uko kwenye biashara, uko smart. Lakini pia tumezungumzia swala la kauli pia. Swala la kauli ni kitu kikubwa sana. Leo hii unaweza kwenda dukani ukamkuta muuza duka anaongea na simu huko anakukaribisha. Automatic hauwezi kurudi tena. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wanatakiwa kizingatie, lakini pia utofauti upo kwenye customer care ambao tunaingiza hiyo kama package. Jinsi ambavyo unavyohudumia wateja wako ndivyo ambavyo watafanya wale wateja wako waje kila siku. Ndio maana utakuta kuna mtu mwingine unaweza mkawa mnauza biashara wote pamoja, lakini kuna mtu anatoka kule moja kwa moja mpaka kwenye biashara yako.
alafu mnasema huyu atakuwa kapulizia.
Yes, lakini kumbe ni ile huduma tu kwa wateja wewe unaitoa nzuri. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa wengine wote wanauza sawa, lakini yeye ukinunua kwake kitu kimoja anakuongeza na kitu kingine.
Ndo ubunifu
Yes, huo ndo tunazungumza ubunifu. Kwa lazima kama mjasiriamali unapotaka kukuza mtaji wako, akili yako lazima iume kwamba kitu gani nitafanya cha tofauti na watu wengine ili watu wajua wanione mimi ni wa tofauti na waje kwangu kwa kiasi kikubwa.
bwana. Kuna malalamiko, mabango mengi sana nikipita hapa, hatukopeshi, hapa hatukopeshi. Kukopesha ndani ya biashara kupo ama kunaleta athari gani kama kupo?
Inategemeana na wateja. Kuna idadi ya wateja, kuna wateja ambao unaweza ukawakopesha na ukapata faida. Na hawa ni wale wateja ambao wamekuwa ni wateja wako,
Yaani kila siku ananunua,
wananunua kwako. Kwa hiyo wale wateja ambao ni wako, unajua kabisa hawa ni wateja wangu permanent, unaweza kuwakopesha na still ukaendelea kuwepo. Lakini kama una wateja ambao sio permanent, ni wateja ambao hawaeleweki, unaweza ukakopesha na biashara ikafa,
kwa wakishaona hapa tumekopakopa wanahama.
wanahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio tatizo.
Ngoja nipitie, asante mwalimu. Ngoja nipitie kidogo comment yako katika ukurasa wetu wa Facebook EATV.tv ambako tumekuuliza tu katika masuala haya ya kibiashara zaidi. Amiri Izo wa Kikungu Kigoma Town anasema yeye kwa upande wake ni kwamba kutokana na maeneo anayofanyia kazi, kwani maeneo hayo sio rafiki kwa biashara yake, bado wapo nyuma katika okay, watu wako nyuma katika mwamko. Je, jinsi unavyofungua biashara, si ndio? Hapa nikifuatilia maelezo yake anasema kwake yeye biashara yake kidogo wateja hamna kutokana na eneo aliloenda kufungulia biashara silo, amekuja kugundua tayari ana biashara pale, lakini silo aina ya wateja kwenye biashara yake. Hili linaweza likaharibu kiasi gani?
Okay, sasa kuna kitu kimoja ambacho huwa tunafundisha sisi tunapofundisha mada ya masoko kwa wajasiriamali. Unajua kuna tofauti kati ya masoko na soko. Hapa ndipo wajasiriamali wengi huwa wanafeli. Wajasiriamali wengi huwa wanaenda sokoni, lakini wanasahau kitu kinachoitwa masoko. Masoko ni plan ya biashara yako kabla haijaingia sokoni. Kwa maana kabla biashara haijaingia sokoni, lazima kuna vitu vizingatie. Moja, lazima ujue mteja wako ni nani. Mbili, lazima ujue mazingira yanayoenda hiyo biashara ni sahihi. Tatu, lazima ujue bei ambayo wale pale ambapo unaweka ile biashara yako watainunua. Kwa hiyo hivi vitu unatakiwa uvizingatie. Lakini mwisho kabisa kuna kitu tunakiita promotion, kwamba ni jinsi gani ambavyo utaweza kuwafikishia wale wateja. Nashukuru Amili kwa sababu ni mtu wa Kigoma na mimi ni mtu wa Kigoma, naelewa mazingira ya Kigoma. Unaweza kweli umeanzisha biashara ambayo umeipeleka kwenye sehemu ambayo amesema watu hawana mwamko. Hiyo ni fursa, japo yeye anaiona kama changamoto. Kuona watu hawana mwamko wakati ile biashara inahitajika pale, hiyo ni fursa, kwa maana kwamba wajasiriamali wengi wanakosa consultation na sio expert wao kwenye biashara zao. Kwa maana kama biashara inahitajika na watu hawana mwamko, ni kazi ya kuhakikisha yeye anafanya kazi sasa ya kuelimisha watu waamke, waone kwamba hichi kitu kinahitajika.
Kwa hiyo hapo ni kufanya matangazo.
Yeye ni kufanya matangazo, ni kutoa elimu kwa watu. Kwa mfano, Kigoma ni mji mdogo sana ambao anaweza hata akafanya matangazo ya nyumba kwa nyumba. Akawa biashara yake labda amemwacha mtu, yeye anapita nyumba kwa nyumba anatoa elimu ya ile biashara yake. Anapotoa elimu ya ile biashara yake, watu wataelewa umuhimu wa ile biashara yake, leo watakuja kununua. Kwa hiyo ni fursa kwake, sio changamoto.
Okay. Na mwalimu, tukiwa muda wetu sio rafiki sana, tukiwa tunamalizia, kuna swala la ubora wa bidhaa. Umezungumza kwa ujumla wake, lakini kuna kwa kifupi tu ubora wa bidhaa unawezaje ukavuta wateja na ukaongeza mtaji?
Okay, ni kweli kama ulivyozungumza, nimezungumza kwa kifupi sana. Kwenye ubora wa bidhaa, actually unaleta wateja ambao sio wako.
Kwamba leo hii mimi nikikuuzia Belinda bidhaa yangu ikiwa ni bora, maana yake kuna option mbili: utamleta rafiki yako, ndugu zako, au wewe mwenyewe utakuwa mteja wangu wa kudumu. Kwa hiyo mtu anapotengeneza bidhaa bora, automatic anajitengenezea soko la kudumu kwenye ile biashara yake, anajitengenezea wateja wanaoongezeka na kuongezeka na kuongezeka, ili kuhakikisha kwamba mtaji wake unakuwa kwa sababu ya bidhaa bora.
Kwa neno fupi sana tumeshamaliza programu yetu. Mwalimu, una lipi la kuzungumza zaidi, watu wapate elimu zaidi?
Okay, mimi nafikiria kwa yule ambaye anaweza au anahitaji kupata elimu zaidi, anifuate kwenye mtandao wangu wa Instagram kama Coach Basanga. Akiandika pale atajifunza mambo mengi sana.
Na tukushukuru sana Mwalimu Mohamed Basanga, wasalimie sana Yemko na wanafunzi pia.
Nashukuru pia.
Asante sana mtazamaji, pia tukushukuru kwa muda wako kuanzia saa 1 kuangalia Hotmix, lakini asante sana kuchagua EATV na habari hizi pamoja na mijadala unapata kupitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtande, kutakia usiku mwema.